Alex, Alice, ni wakati wa kifungua kinywa. Kuna nini?
What is going on?
Wanyama wote hao wametoka wapi?
Kunatoa harufu nzuri sana. Angalia maua yangu mazuri.
Alex, Alice, kuna nini hapa?
Tumeamua kwamba wanyama wote wataishi nasi kuanzia sasa. Nadhani watapapenda.
La hasha. Wanyama wa shambani wanapaswa kuwa shambani, si ndani ya nyumba. Tunahitaji kurekebisha hili mara moja. Nguruwe hula mboga, matunda, nafaka na mahindi. Hakika si popcorn. Nguruwe hawajiviringishi kwenye matope kwa sababu wanapenda kuwa wachafu. Wanafanya hivyo ili wabaki baridi na kuwafukuza wadudu wasumbufu. Habu tukupeleke shambani. Alice, Alex, twende tukawatafute wanyama wengine waliobaki.
Sawa, Eva.
Siamini ninachokiona. Mmemweka farasi kwenye mashine ya kukimbilia. Adventure.
Hii inaonekana ya kuchekesha sana.
Farasi wanahitaji nafasi kubwa ya kukimbia, nyasi mbichi za kijani za kula na hewa safi ya kutosha ili wabaki wenye furaha na nguvu.
Kwa heri, farasi. Sawa, rafiki, tuende tukurudishe. Vizuri, tuende tukawatafute wanyama wengine. Angalia, bata bukini. Bata bukini huyu anadhani yeye ni mfanyakazi wa ofisini.
Lakini bata bukini wa kweli wangependa zaidi kuogelea ziwani, kula majani ya majini na kupumzika pamoja na familia yao.
Asante kwa kazi yako ngumu. Nitakurudisha shambani. Huko kutakufaa zaidi.
Odhi, kuna mtu hapa.
Huh?
Umesikia sauti hiyo? Habu tuangalie. Aha, hapo ulipo. Mbuzi ni wanyama wenye uchangamfu sana. Wanapenda kuruka, kuchunguza na kukimbia shambani kutwa nzima. Na inaonekana pia wanafikiri bustani ya mboga ni sehemu ya vitafunio. Mbuzi huyu anadhani yuko likizoni na anachafua mazingira. Ni wakati wa kumrudisha shambani. Hujambo, mbuzi. Baki hapo hapo. Sasa hebu tusafishe takataka ulizotupa. Umerudi nyumbani. Oh, oh, oh. Kwa nini kila kitu kinatikisika? Kuna nini? Ngoja nikakaangalie.
Ah, la hasha, mpira wangu wa miguu.
Nisipozuia, ataharibu nyumba nzima. Fahali ni mmoja wa wanyama wenye nguvu zaidi shambani. Husaidia kulinda kundi na kwa kawaida hukaa na ng'ombe huko malishoni.
Jamani, sasa mpira wangu umeharibika.
Hebu tukupeleke mahali unapopaswa kuwa. Bado tunapaswa kutafuta wanyama wengine zaidi. Alice, angalia, manyoya mengi. Nadhani yanaelekea kwenye kabati lile. Habu tuangalie.
Eva, hebu tuchungulie ndani.
Ah, la hasha, hapa si mahali pa kuku. Kuku hutumia muda wao mwingi kukwaruza na kudonoa ardhini, wakitafuta minyoo watamu, wadudu na mbegu.
Ndio. Angalia.
Bado kuna kuku mmoja amebaki.
Hebu tuchukue mayai haya pia. Wow, asanteni kuku.
Alice, hebu tuwapeleke kuku kwa wanyama wengine.
Ni wakati wa kuandaa kifungua kinywa.
Ndiyo, twende jikoni. Jamani, kuna fujo sana. Je, ulijua kwamba ng'ombe anaweza kutoa lita 30 hadi 40 za maziwa kwa siku? Akiwa shambani, hubaki mwenye afya kwa kula nyasi mbichi na makapi ya nyasi na kunywa maji mengi.
Wow, hayo ni maziwa mengi sana. Kweli ng'ombe anapaswa kuwa shambani. Njoo nasi, ng'ombe mzuri. Alex.
Alex, unafanya nini hapa?
Ninakula kifungua kinywa pamoja na kondoo.
Kondoo? La, kondoo hawezi kula gazeti. Kondoo ni wanyama muhimu sana wa shambani. Wanatupa sufu laini kwa ajili ya nguo na maziwa yanayoweza kutumika kutengeneza jibini.
Samahani, kondoo mzuri, muda wa chai umeisha. Usijali, tutakurudisha nyumbani. Utakuwa na furaha zaidi hapa.
Alice, Alex, tumefaulu. Wanyama wote sasa wako shambani, mahali wanapostahili kuwa, mahali wanapohisi salama na karibu na mazingira ya asili.
Jamani, tumemsahau mmoja. Twendeni tukamkome.
Hey, jamani, simamini. Huyo ni mbwa wetu, Luke. Anaishi hapa.
Alex, hebu tujifunze ukweli wa kuvutia kuhusu wanyama.
Sawa, hebu tufanye hivyo, Eva. Eva, tumesahau toy moja. Hebu tuende tukaitafute. Njoo, njoo.
Subiri, subiri, Alex, unasikia sauti hiyo?
Ndiyo.
Hii ilikuwa kali.
Sasa tutafanya nini?
Lazima tuwarudishe wanyama wawe toys tena.
Ah, najua, hebu tafute fimbo ya uchawi.
Wazo zuri. Njoo, njoo, njoo. Naiwa. Najua, tunaweza kutengeneza fimbo ya uchawi. Njoo Alex, tuende. Sawa kabisa, hebu tuke.
Haraka, nasikia wanyama.
Voila, fimbo yetu ya uchawi.
Natumai itafanya kazi.
Twendeni. Alex, unasikia hiyo?
Ndiyo, inaogofya sana.
Nafikiri huyo ni nani? Simba, chui au paka mwitu?
Huyu ni simba mweupe.
Wow, hiyo ni sahihi. Simba weupe ni nadra sana, kiasi kwamba kwa miaka mingi watu walidhani ni hadithi tu. Manyoya yao meupe yanatokana na jeni adimu inayoitwa jeni ya kuzuia rangi. Sawa. Alex, ni wazuri sana. Labda tunaweza kuwaweka.
Hapana Eva, hatuwezi. Tunapaswa kuwarudisha wawe toy.
Sawa. Ni warembo sana.
Tunapaswa kutafuta wengine zaidi. Twendeni.
Twendeni.
Huyu ni pundamilia. Je, unajua kwamba pundamilia wana mistari ya kipekee kama alama zetu za vidole? Pia, pundamilia ni wakimbiaji wazuri sana. Kwa hiyo ni bora tuanze kukimbia. Wakati wa kukurudisha. Huyu ni gorilla. Gorilla ni primate mkubwa zaidi duniani. Ah, wow! Gorilla huwasiliana kwa sauti zaidi ya 20 tofauti. Gorilla ni wenye nguvu sana. Wanaweza kuinua vitu mara 10 ya uzito wao. Gorilla wanaweza kujifunza lugha ya alama, kutumia zana na kutatua matatizo. Hebu tukurudishe kwa toy zako.
Huyu ni anteater. Mdudu mwitu wanapenda wadudu. Kwa kawaida hula siafu na mchwa hadi 30,000 kwa siku.
Wote wanatumia ndimi zao ndefu zenye kunata kunasa wadudu wote kama vacuum. Ndimi zao ni ndefu sana hadi inchi 23. Wakati wa kurudi kwenye toys nyingine. Tazama, hii ni pweza mkubwa wa Pacific, pweza mkubwa zaidi duniani. Inaweza kukua kubwa kama gari. Pweza wanaweza kubadilisha rangi, teksture kama mwamba, mchanga na mwani. Ah, tazama, imebadilisha rangi. Ah, ni laini. Hizi ni alpaka. Alpaka hula mimea. Wao ni wa kirafiki sana kiasi kwamba wakati mwingine hawapendi kuwa peke yao na wakati mwingine wanatoa mate. Alpaka wanatoa mate wanapombana kuhusu chakula au nafasi. Na tazama, kuna koala na mtoto wake. Koala wana makucha makali na miguu yenye nguvu ambayo inawasaidia kupanda miti vizuri sana. Mtoto koala anayeitwa Joy huzaliwa akiwa na ukubwa wa jelly bean. Ni wapendeza sana. Koala hulala hadi masaa 20 kwa siku. Unaweza kuamini hilo? Hii ni ngamia. Ngamia hunywa maji sana. Wanaweza kunywa hadi galoni 52 za maji kwa mara moja. Ngamia wanaweza kubeba watu na mizigo katika safari za jangwani. Ni joto sana, lakini ngamia wanaweza kuvumilia joto kali sana na hawaungui na jua kwa sababu ya manyoya yao mazito. Hebu turudi kwa marafiki zako.
Mimi ni mimi. Ninapenda toy yangu ya dragon. Lo, hapana. Toy yangu ya dragon iko hai. Oh.
Oh, Mungu wangu, hii inafanya nini hapa? Ya kutisha. Hii haionekani kama moja ya toys zangu.
Eva, hii ni toy yangu mpya ya dragon. Asante kwa kuniokoa. Umeona hiyo? Hii ni farasi wa Clydesdale na ng'ombe. Farasi wa Clydesdale anaweza kuwa mrefu kama mchezaji wa mpira wa kikapu na uzito kama gari dogo. Wanaweza kuvuta magari mazito sana, vifaa vya kilimo na hata magari yaliyo watu. Ng'ombe wanaweza kuwa wakubwa sana na uzito kama gari dogo pia. Miili yao ina nguvu sana. Wai, simama! Simama! Nahitaji kuzirejesha kuwa toy sasa hivi au vinginevyo zitaharibu kila kitu.
Hii ni Komodo Dragon. Komodo Dragon ndio wakubwa zaidi.
Mjusi duniani.
Mikia yao ina nguvu sana kiasi kwamba pigo moja linaweza kumbwaga mnyama mkubwa kabisa.
Pia wanahisi harufu kwa ndimi zao.
Wanaweza kukimbia haraka, kuogelea vizuri na hata kupanda miti.
Ndio. 9, 10, 11. Ndio, tumezikusanya zote.
Watu, hebu tufanye maswali machache kuona kama mnazikumbuka majina ya wanyama na ukweli juu yao.
Jina la mnyama huyu ni nini? Hii ni simba mweupe.
Na sasa, jina la mnyama huyu ni nini? Sawa watu, huyu ni anteater.
Na jina la mnyama huyu ni nini? Hii ni pweza mkubwa wa Pacific.
Alex, hii ni nini?
Nilidhani tumekusanya wanyama wote.
Sijui, Yeva.
Watu ni mimi, niliwadanganya.
Oh, well, mjanja. Yeva, Alex, mlijua kwamba mamba wanaweza kulala na jicho moja wazi?
Hapana, sikuijua.
Hii ni ya kufurahisha sana.
Natumaini umejifunza vitu vingi vizuri leo.